Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products ambaye ndio mtengenezaji wa hivi vipodozi vya asili, ambavyo vipodozi hivi kama unavyoviona hapa vimeshehena. Ni vipodozi vizuri sana, ukiviangalia hata vina mvuto, vimekaa kabisa kiasili, ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, mafuta ya asili, ambapo viambato hivi vinaweza kufanya ngozi yako ikawa nyororo na laini wakati wote. Lakini kama unavyoona pia tuna zoazoa ya meno ya wakubwa, lakini pia tuna zoazoa ya meno ya watoto, ambayo zoazoa ya meno hii ya watoto haina fluoride. Ukitumia vipodozi hivi kwa kweli hutajutia. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited, ndio wanaotupa shavu kuhakikisha tunakuwa mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Lakini nikujuze pia vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, yani popote pale utakapokwenda ukiulizia tu vipodozi vya Grace na utaweza kuvipata. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Ofisi yetu inatazamana na geti la kutokea madaradara. Utaona jengo kubwa kabisa la vioo, ghorofa ya kwanza, utakutana na bango kubwa ambalo limeandikwa Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, Jumanne hatufungui, ni siku ambayo tutakuwa tunapumzika, lakini Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili tunapatikana, isipokuwa siku ya Jumanne tu. Lakini pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika Grace Vipodozi. Instagram utatupata hapo kwenye Grace Vipodozi, lakini pia na Facebook utatupata hapo Grace Vipodozi, lakini pia Instagram unaweza kuandika official_grace_products, lakini na YouTube andika tu Grace Vipodozi au Grace na Asili Yangu, utakutana huko na vipindi mbalimbali ambavyo vinafundisha masuala mazima ya kwa nini utumie vipodozi vya Grace, una changamoto gani, una tatizo gani. Basi ukitumia vipodozi hivi vitaweza kukufanya ukawa kwa wale waliotumia kemikali, basi hapa ndio Kigoma mwisho wa leo. Lakini pia sio lazima umetumia kemikali, ndugu yangu. Vipodozi hivi vinaweza kukusaidia pia wewe usiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini hata kama ngozi yako iko kawaida tu, utakapotumia vipodozi hivi, basi ngozi yako ndio itabaki kuwa nzuri zaidi na nyororo, hata ukigusana na wale wenye matango tango, sijui mamba, sijui mapunye, sijui allergy za ngozi, lakini ukitumia vipodozi hivi Ukikutana nao hata mkigusana, tatizo halitakupata kwa sababu tayari utakuwa umeshatumia vipodozi hivi kuhakikisha vinafanya ulinzi mkubwa kwa ajili ya ngozi yako. Grace leo bwana na asili yangu tumetembelewa na mrembo mmoja kama unavyomwona hapo. Ni mrembo ukweli, yani kwanza ukiitizama ngozi yake wewe mwenyewe lazima uzimie, alafu pia unaweza usiamini kama ile ngozi ilishawahi kuchezewa na yenyewe ikawa kituko, lakini mwisho wa siku akaamua kuachana na yale makolokolo, akatumia hivi vipodozi na leo anaonekana mrembo mzuri kabisa, dada mtanashati, sijui cheki alivyopendeza kwanza na nguo zake, lakini umeona na yuko hapa hapa Tanzania.
Na hapa ninaishi Tanzania. Tafikiri niko mbele.
Lakini leo akasema no, aweze kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu ili aweze kuelezea uzuri ambao walikutana nao baada ya kutumia hivi vipodozi, vimemtoa kwenye ubana vikamleta kwenye uzuri. Nimempenda pia na yeye sio mchoyo, akasema no, kwani wewe Dr. Elizabeth mbona unajiachia sana? Na kupitia wewe na sisi tumeweza kuwa warembo, lakini na yeye leo akaona afike katika sitamani kuendelea kuongea, natamani tumsikilize yeye mwenyewe. Karibu my dear, jitambulishe, jina lako, unaitwa nani, umetokea wapi, alafu tutaanzia hapo kuelezea yale mazuri ambayo Grace imeweza kufanyia.
Asante sana dokta. Naitwa Teddy John, naishi Makongo Juu.
Wow.
Nimependa sana vipodozi vyako mpaka nikaamua kukutafuta popote ulipo.
Achae.
Kweli Mungu amekushusha.
Sikuzaliwa, nimeshushwa na Mungu.
Umeshushwa na Mungu. Hujazaliwa ila umeshushwa.
Asante. Asante. Teddy, mimi nimefurahi sana leo umeweza kufika katika ofisi za Grace. Sawa? Naamini una mengi ya kutueleza, si ndio?
Ni kweli.
Wewe uliwahi kutumia vipodozi vya Ambato Sumu ndugu yangu?
Vingi tu sana.
Vingi. Kwa miaka mingapi?
Nimekaa ni sikutumia hapa Dar es Salaam. Nimekaa Mbeya miaka 7.
Mbeya miaka 7.
Na hali ya Mbeya baridi. Sasa kwa hii ngozi yangu mimi ni rangi yangu ni nyeusi. Hasa rangi nyeusi brown si hapa kwa sababu ya hali ya hewa sasa hivi.
Brown bwana hiyo.
Mbeya baridi kweli kweli dokta. Sasa
No, yani original ngozi yako ni hii, ndio hiyo nimemaanisha.
hii ndo ngozi yangu sasa.
Ila ukaitoa hii ngozi ukaivua, ukaipeleka kwa wazungu, ukawa mzungu kwa sababu ya baridi, sio kitu kingine.
Sawa. Kwa hiyo baridi sio kitu kingine.
Na sio kwamba ulimbukeni uliona watu wanajipaka.
Baridi. Nilikuwa nakuwa mweusi, nafifia, yani baridi ya Mbeya ni kali na
Aha. Yaani ukawa mweusi zaidi hapa kama hiyo nguo au?
sikufikia hapo. Swali na urembo usichana.
Yeah.
Nikaona si shine, sipendezi. Kwa nikaanza kutumia kidogo rangi ibadilike.
Ngoja nitafute viambato sumu.
Nimepaka kwa muda mrefu kama miaka 5. Baada ya kutumia hivyo niliharibika ngozi. Ngozi yangu ilikuwa yani vile vikali yani siwezi kusema, nikaona kama naua biashara ya watu na sababu zake zile za kubadilisha ngozi.
Pole sana. Ukatumia vivikali na sabuni zake.
Nahisi unaelewa ili uwe mweupe.
Anaelewa vizuri sana.
Sasa nimetumia lakini nikaja kujikuta uso mwekundu sehemu hizi. Nilikuwa mwekundu sana huu.
Yaani uliungua fulani pigwa na jua.
Kama nimeungua.
Sasa kule kuna jua eh?
Kuna baridi sana. Ila jua, baridi ya kule hata jua unaweza usilisikie.
Jua kaka akakuona.
Unaweza ukasimama kwenye jua lakini kuna baridi.
Yeah.
Kwa hiyo ngozi ikawa migumu kwenye vidole kwanza, ndo kulizidi kuwa weusi. Akutakati.
Kiasi ambacho wewe mwenyewe ukawa unajitamani au ukawa hujitamani?
Afu ngozi yani ikawa isha inazidi kubabuka kama mtu ambaye, kama mtu mwenye kama kansa hivi, nilikuwa nateza kama ugonjwa fulani hivi.
Ukawa wewe mwenyewe hujitamani.
Lakini nikaona mimi mwenyewe kwanza nikajiongeza kabla ya kwenda hospitali.
Yeah.
Nikasema ngoja nibadilishe vipodozi nirudi vya kwetu, vya hapa Tanzania. Unajua sisi Tanzania kwanza hatujikubali.
Of course, iko hivyo.
Hatujikubali kabisa. Yaani
Ila elimu ndio inajifanya sasa, inatufanya sasa hivi tujikubali.
elimu sasa hivi inafanya sisi wenyewe tunakubali vipodozi vyetu.
Yeah.
Yaani ukiona kwamba kipodozi ndo kimekuja na ndege, unaona hichi ndo kipodozi.
Ndio chenyewe.
Kumbe ndivyo walivyoweka mule na sisi ni hivyo hivyo.
Aku.
Ni kweli tofauti ipo kidogo sana.
Yaani walivyoweka vya Ulaya na vya hapa viko sawa?
Viko sawa ila tofauti ni kidogo.
Ah, mbona hakuna cha kidogo?
Sasa kukucholea hata unaona hili tunda parachichi, mimi sio parachichi.
Mbona mimi situmii vya Ulaya, natumia vya wewe. Mimi ndo mtengenezaji hapa Tanzania, ehe.
Siwezi kubishia dokta.
Mimi siweki hivyo vya wazungu vya makemikali siweki. Mimi hapa naweka vya asili kabisa.
Yaani tunda lile kama lilivyo tunda naliweka, mafuta yale ya asili nayaweka humu, umenielewa? Asali ile naiweka humu. Haya ndio shoga yangu, ndio mnavyojidanganyaga hivyo kusemaga kwamba tunaweka vya wazungu ila vya huku tunaongeza vya kwa Siweki vya kizungu mimi, niache, unajua eh?
Umeona tunavyojidanganya hapo. Nilivyoona vile vya hivi vya asili vinanikataa, vya so hivi vile vipodozi vingine vya asili vilikuwa navitumia.
Vipi hivi?
Sio kampuni hii, siwezi kutaja, na kwa naharibu biashara za watu.
Yeah. Nakuelewa.
Kuna mwingine utakuta vinamkubali, mimi labda kila mtu na ngozi yake. Kwa hiyo nikarudi tena kule kwenye viambato sumu ili niwe mweupe tena zaidi, sababu niliona kwamba weusi sipendezi, si shine kama mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo nilipotumia nikarudia tena, lakini nikaona bado
Changamoto kubwa ilikuwa ni nini baada ya kuwa unatumia vile vya watu? Ndo nasema ngozi ilikuwa ngumu kama unazeeka, na wewe ukawa hutaki uzee.
ngozi ilikuwa ina yani nazidi afu nazidi kuwa mweusi mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo nikaacha, nikaona kama wananidanganya.
Ukataka urudi kule ili ngozi iwe iendelee kuwa nyembamba zaidi, yaani kama tunachukua steel wire tunasugua sufuria linang'aa ng'ali ng'ali.
Ni shine zaidi.
Aha.
Kwa hiyo nilivyorudi tena kule kwenye viambato sumu, kweli ilinidanganya kwa muda mfupi, lakini baadaye ile hali ikaja tena. Nikajikuta nazidi yani mara mbili yake, huku natakata, huku usoni ni kwepesi, nikawa nang'aa sasa usoni, miguuni mweusi. Nikazidi sasa tena nazidi kuwa mwekundu, nikawa natoka kama vidonda, kama mapunye punye fulani, mashilingi.
Yeah.
Nikarudi nikaenda hospitali kwa daktari wa ngozi. Nimeenda hospitali akaniambia mbona kuna vipodozi vya asili vizuri tu, ngoja nikuandikie, naona kuna daktari anatengeneza.
Ukaona tena kule kule narudishwa.
Nikarudishwa tena kule kule, sikumbishia kwa sababu ni daktari. Nikamwambia sawa daktari, niandikie. Kwa hiyo alivyoniandikia ni muda mrefu, ilikuwa kama 2017, muda sana.
Yeah.
Nakumbuka aliniandikia sabuni ilikuwa hii hapa na hii lotion. Mimi niliona bei, kuviangalia nikajua bei. Akaniambia nenda katumie, baadaye urudi tena.
Wakati huo ulikuwa unauza shilingi ngapi hiyo sabuni
Sabuni ilikuwa inauza shilingi 1000.
na hiyo lotion?
Hii ilikuwa inauza shilingi 2000, 1500. Kweli nikaenda kwenye maduka ya vipodozi au siku za sababu sasa nikata nirudi, maana hata wenzangu walikuwa wananicheka, wanasema wewe ni mdada afu unajichubua kwa nini?
Ukudharau.
Kwa ile kitu walivyokuwa wananiambia wenzangu nikaona kama inaniumiza. Na wao nikiangalia ngozi zao ni nzuri, hawajajaribu.
Kama wanakusanifu.
Yani wao hawajajaribu kikweli.
Wanakunyanyapaa.
Kwa hiyo nikaenda nikatumia, nimetumia kama yani kwanza nilipoingia hapa cha kuchekesha sasa, nilirudi hali ile ile tena. Yani nilizidi tena kuwa, yani mwanzoni niliona kama vinaharibika, lakini baadaye ngozi ilianza kujirudi. Ngozi,
Changamoto gani ukutana nayo wakati umeanza kutumia hii?
unajua siku ya kwanza ya pili ngozi haibadiliki siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimetumia kama nusu mwezi nikaona kweli
Kuna kitu unakiona. Lakini ngozi ilikuwaje yani wakati unatumia hivi vipodozi? Yaani ilikuwa inauma, inawasha, ulikuwa kawaida tu kama ulivyokuwa unatumia vile viambato sumu?
hapana, nilikuwa nasikia kama sababu hii sabuni kweli ni dawa, ni kali. Wakati unatumia ukiacha muda mrefu wala inauma. Kumbe ndo inatibu. Kwa hiyo nikaa inachoma choma mwilini sabuni.
Si kwa sababu ngozi ishaumia sana ya.
Ishaumia. Kwa hiyo nasema hii sabuni kweli ni kali, lakini nasema hapana, hii itanisaidia, nikawa naendelea nayo.
Kwa hiyo mwili ukawa unachoma, unawasha.
Mwili ukawa unachoma, unawasha, umu chini kazidi kama kutoka kuna uma zaidi wakati natumia. Lakini nilivyoendelea kutumia mwanzoni, yani kwamba nilikuwa na hali ile ile, sasa nikawa nazidi kubadilika, kumbe ngozi nayo ikawa inajirudi katika hali nyingine.
Ukawa mbaya.
Hamna kitu ambacho takatumia kikakubali saa hiyo hiyo, yani kwamba.
Yeah.
Kwa hiyo nikachukua muda mvumilivu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ukawa mvumilivu.
Nikasema hapana, acha nitumie. Alafu cha ajabu nikitoka kule kwenye baridi nikija huku nikitumia hii, yani nabadilika haraka. Lakini kaja kujikuta nilipokuja nikija hapa nikipaka nikaendelea kununua. Yaani hii ndio ilizidi na hii lotion yake kazidi kuwa soft.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi
Na hiyo ngozi yako?
unanionaje dokta? Ngozi yangu nimeshaini.
Naitamani. Naamini hata kwenye nani wanakitamani ngozi yako.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, tuko hapa na dada Teddy John. Yeye pia ametumia vipodozi vya Ambata Sumu kwa muda mrefu sana. Anasema aliacha mwaka 2017.
17.
Lakini katika kuacha kwake aliacha kwanza akatumia vipodozi vingine vya asili, lakini havikumfanya vizuri. Ndio kwanza ngozi ilikuwa inakuwa kama ya mzee, alikuwa kituko fulani hivi. Akaona no, ngoja nirudi kule kule, akarudi kule kule kwenye vipodozi vya ambato sumu. Ameendelea kutumia, lakini baadaye hali ikazidi kuwa mbaya ya ngozi yake, ikabidi akimbilie kwa daktari baada ya kuona anatoka mapunye, anatoka mashilingi, anasema akaanza kuwa kama mwekundu, tango tango, yani alikuwa kituko fulani kiasi ambacho hata ye mwenyewe alikuwa hajikubali.
Tango tango.
Lakini baada ya kwenda kwa daktari, namshukuru Mungu, daktari wa huko Mbeya, sijui kama unamkumbuka jina, wewe ni baraka sana, yani wewe ni daktari kweli kweli ambaye unapenda ngozi za watu, upendi kuona watu wanaishia kwenye kansa. Alichokifanya Teddy anasema daktari alimpa sabuni hii ya aloe vera Zoa Zoa, lakini pia akampa na hii lotion ya Zoa Zoa. Teddy akaanza kupaka bwana, lakini changamoto alikutana nazo za kutosha. Tunaamini hata nyinyi watazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kuna wale ambao wametumia nao viambato sumu, lakini wametoka kwenye viambato sumu wakaamua kurudi kwenye vipodozi vya asili. Changamoto tunazifahamu ambazo tunakutana nazo, mimi pia nikiwa kama shuhuda nambari 1 ambaye ndio nimekuwa sababisho kubwa la kuhakikisha leo watu wanaamua kuachana na viambato sumu na kuamua kutumia vipodozi vya asili. Ni kweli kabisa, nikuambie, sikutii moyo wala sikukatishi pia tamaa. Unapoacha kweli kutumia vipodozi vya ambato sumu, changamoto kukutana nayo unakutana nayo ya kutosha kabisa, sio ya polepole. Ni kweli utakuwa mbaya, utakuwa kituko, ngozi itauma, ngozi itachoma, ngozi itawasha, lakini mvumilivu siku zote huwa anakula, mwisho wa siku anaishia kwenye kula mbivu. Baadaye vipodozi hivi vinakwenda vinakubadilisha taratibu, na uzuri wa vipodozi hivi sasa vinavyofanya ni kwamba unapoanza kurudi kwenye uasilia wako, ngozi haikakamai, ila unarudi kwenye weusi, lakini ngozi ikiwa soft, ikiwa nyororo. Sasa kuwa tu mvumilivu, baadaye baada ya miezi mmoja miwili mpaka mitatu utaanza kuona mabadiliko makubwa kabisa kwenye ngozi yako, na mwisho wa siku ngozi yako inakuja kuwa nzuri kama ulivyomuona hapa dada Teddy John ambaye alikuwa mvumilivu, aliamua kutoka ndani akajipeleka mwenyewe kwa daktari, na daktari akamwambia toka huko, rudi huko, baki njia kuu, na leo Teddy anafurahia uzuri wa ngozi yake. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi wani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Bado niko na mgeni wangu ambaye ni Teddy John. Umemsikia hapo mwanzo akiongelea kuhusiana na ile namna ambavyo alitoka kwenye viambato sumu na akaja kwenye vipodozi vya asili, akakutana na changamoto, lakini aliweza kuzishinda changamoto, alikabiliana nazo na leo hii anafurahia uzuri wake. Lakini Teddy, umezungumzia kwa habari tu ya rosheni pamoja na sabuni.
Ambavyo umeona uzuri wake, na naamini kwamba hukuishia hapo tu, si ndio? Kama uliweza kuviamini na kuvikubali vipodozi hivi ambavyo vimeweza kurudisha ngozi yako katika uasilia wako, ni vipodozi gani vingine vya Grace ambavyo umevitumia na umeweza pia kuvienjoy na mtazamaji akasikia kutoka kwako?
Kwa kweli dokta, kama nilivyokuambia mwanzo, wewe umeshushwa. Nimetumia sasa hivi tuseme natumia karibia vyote, na hata mtoto wangu anatumia mafuta haya watoto. Kwa kweli nayo mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima, kwa sababu toka 2017 mpaka leo ni muda mrefu.
Yeah.
Namfungia na nao shule.
Yeah.
Sijaona changamoto ya ngozi yake. Na kingine sasa hivi natumia dawa ya mswaki. Hii hapa. Zingine nilizokuwa natumia, meno yangu yalikuwa na ganzi. Ganzi kwa inanisumbua, yani nikipiga hivi nasikia meno yana ganzi. Sasa nikasema nina shida gani? Nikasema hapana. Sababu nikienda dukani nikasema pia huyu dokta ametoa na dawa zake. Pia kwenda kuuliza dukani nikajikuta nao ni bei ya kawaida tu. Kwa hiyo natumia hii dawa na shampoo ya kuoshea. Sasa nywele zangu nzuri pia nasuka. Zilikuwa nashindwa.
Ngoja kwanza kabla hujaenda kwenye shampoo.
Yeah.
Nataka kujua uzuri wa hii dawa ya meno.
Hii dawa.
Yeah.
Hii dawa
Kwako wewe, umeongelea kwa habari ya ganzi, lakini kuna mambo mengine ambayo hii dawa inafanya kwenye kinywa.
inakata harufu mbaya mdomoni.
Ulikuwa na harufu mbaya mdomoni?
Binadamu yoyote ambaye hutumii kinywa chako vizuri, kwa sababu tunakula, kama usipokitengeneza lazima kwa sababu kwenye meno si yanabaki, vinabaki.
Je, vyakula vinabaki kwenye meno, ni kweli?
Alafu meno yangu yamekaribiana sana. Kwa hiyo na shida ya nani, hata kama ni kila nyama zinabaki. Kwa hiyo ile nyama ndo inatengenezaga harufu. Sasa unakuta mtu kikibaki.
Yaani chakula kikibaki alafu yeah.
Kwa hiyo unajua unatakiwa wewe uongee na mtu kwa uhuru. So unaongea kwa mtu unamwambia sawa.
No.
Au nitakupigia. Nikawa lakini sasa hivi napiga hii kabla ya kunywa chai asubuhi. Ninapotoka kwenye shughuli zangu na kunywa chai natumia hii dawa.
Wewe unapiga kabla sio baada?
Yaani kisha kunywa chai kwanza ndo napiga hii dawa. Na usiku pia ninaporudi ni kila chakula cha usiku natumia tena. Yaani sasa hivi nimefanya kama dawa. Kwa hata nikifanya sisikii ile harufu ya nani. Sababu mimi mfanya biashara, nakutana na watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa unaongea, unakuwa nanunua Big G, natafuna, lakini sasa hivi naongea kwa confidence.
Pia ukutana nao lazima una Big G. Wow. Hamna cha Big G, Big G kule. Kwa hiyo wewe unatumia dawa hii ya mswaki kila baada ya kula chakula.
Ya kula, nikishakula kwanza. Asubuhi nikishakunywa breakfast, labda tusiongee, sipendi sana kula asubuhi, lakini naweza nikapiga pia siku nikasema nitakula mchana, nikirudi jioni kila chakula changu cha usiku napiga tena.
Okay.
Ya, nimejijengea mazoea haya.
Kwa hiyo ukiongea na jamaa usiku hadi la.
Shemeji. Dokta, una utani?
Ah, nimeuliza maana si unajua usiku tukilala tunalala mizungu ya nne.
Mimi bado nipo nipo.
Wewe una msole, yeye anageukia huko, mimi nageukia huko kisa domo.
Bado nipo nipo. Ila sasa hivi sigeuki.
Sasa hivi hivi hivi.
Sigeuki. Najiamini.
Ah, kwa hiyo shemeji ana enjoy sasa hivi. Na yeye ana enjoy. Na unampigisha.
Wote tunatumia na familia yangu tunatumia hii dawa.
Ah. Okay, aha, na kingine tena.
Kingine kuna hii shampoo hii ya nywele. Hii shampoo kuja kuuliza nayo dukani kwa sababu sikuwa na haraka. Nikaona pia matangazo yako unatoa pia hii.
Yeah.
Baada ya kuja kufuatilia nikaona pia unatoa kwenye vipindi. Sababu nilipiga namba za simu zipo na hivi vipodozi. Nilipopiga wakanielekeza. Kwa hiyo nimekuja nayo nikatumia, nikaambia nywele zangu na mimi zina mba, zinawasha, akasema tumia shampoo hii. Kwenda madukani kwanza sikuziona. Nikakuta lita 5 na lita 3. Katika pita pita, unajua usiangalie maduka makubwa. Pia hata vile viduka vidogo unavikuta vinauza shilingi Lita 5 na lita 1.
Lita 5 na lita 1.
Lita 3, kuna lita 1 na lita 5. Sasa lita 5 na hizo wanafanya biashara ya masaluni wale. Nikakaa nikaja kuiona hii ya shilingi 1000. Wengine wanauza 1000, kila mtu na bei yake. Wengine wanauza 1500, kila mtu anategemea anapochukua mzigo huko kwenu.
Yeah.
Kwa hiyo nikatumia hii shampoo. Kwa sasa hivi nimejikuta natumia product zote kwako. Nikaja na nikatumia na mafuta haya ya asili ya ngozi. Nikapumzika pia, nikasema ngoja niache hii lotion nipake mgando. Nikapaka hii avocado.
Avocado.
Yaani nayo yamenikubali tu. Kwa hiyo nimejikuta ni vipodozi vyako ngozi yangu imekubali. Yeah.
Na unajutia kwa nini ulitumia vipodozi vya ambato sumu?
Yaani sasa hivi kila mtu ananiuliza unapaka nini?
Na uko mzuri.
Yeah.
Mrembo utafikiri mpaka poda shosti.
Kuna siku muda kama miaka 2 nilipita Mwenge.
Mm. Mm.
Nilimkuta rafiki yangu mmoja ngozi yake inatoa kama maji, vidonda fulani hivi.
Mm. Mm.
Akaniambia, wewe mbona uko soft unapaka ni ngozi yangu mimi inaharibika. Yaani kabisa kababuka, yani ni ule ugonjwa wa ngozi kabisa. Akaniambia nimetumia kila aina ya dawa. Nikamwambia mchukua hayo, mimi napaka mafuta fulani yameandikwa avocado.
Grace avocado. Sababu avocado zipo nyingi.
Grace avocado. Yeah.
Sasa avocado ipi?
Si unajua tena Dr. Ushamba.
Uh-huh.
Nilimwandikia, akaenda akanunua ya mafuta.
Yeah. Yeah.
Alipotumia kwa kweli ile hali, na yeye akaja akanipa ushuhuda, akampa tena sasa mtoto wake alikuwa anasumbuliwa na mabarango yale ya watoto weupe, akinyoa yanatoka madude meupe kichwani, pia alipaka haya mtoto wake.
Mm. Mm.
Akaambia hadi mtoto wangu anakubali.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikaja kujikuta na kumbe na mimi na wewe pia nakutangazia soko.
Amen.
Yeah. Dokta, hii kubwa kuliko.
Eh.
Nilienda, nakumbuka nilienda Dodoma.
Mm.
Dodoma na rafiki yangu ana ulemavu wa ngozi.
Yeah.
Akaniambia yani nimependa ngozi yako, uko soft.
Mm. Mm.
Sasa kata ananiambia kile kitu mimi kiliniumiza.
Mm. Kilikuumiza. Yeah.
Nikamwambia unatumia mafuta gani? Akaniambia mimi sina mafuta, sina uwezo wa kununua mafuta yetu, sisi ni gharama sana.
Mm. Mm.
Na uwezo wangu mimi ni mdogo.
Mm.
Niliingia imani na ni kweli nilikuwa nayo. Mara nyingi pia napenda kupaka kwenye nywele.
Mm.
Yaani anachanganya changanya kwenye nywele, kwenye ngozi.
Yeah. Mm.
Nikamkuta akaniambia ana kama vidonda, wanakuwa na vidonda wale ngozi yao.
Kama vidonda vile. Mm. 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 Yeah.
Kweli niliumia, nikatoa mafuta haya nilimpa.
Mm. Yeah.
Na pia mimi kwenye pochi yangu wasikosi sabuni kwa sababu mimi nasafiri sana.
Mm.
Lazima nitembee nayo sababu nafanya biashara.
Mm. Yeah.
Nilimpa na hii sabuni.
Mm.
Alinishukuru sana. Akaniambia unanipa bure?
Mm.
Nikamwambia mimi nakupa bure. Haviuzwi bei.
Una moyo kama wangu. Mm.
Nikamwambia haviuzwi bei.
Mm.
Kwa nikajikuta kwamba kweli hizi bidhaa naweza nikamtafuta huyo daktari nikafanya naye biashara, nikawa hata nikauomba hata uagent nifanye naye.
Mm. Mm. Mm.
Ila baada ya kama wiki 2 au 3 yule dada alinipigia, alikuwa ni rafiki yangu, alinipigia.
Yeah. Mm. Kukushukuru.
Akaniambia dada, nashukuru vile vidonda sasa hivi mimi vimekata.
Kauka. Oh.
Akaniambia na hivi sasa hivi huku kwetu Dodoma zipo. Nikamwambia nenda madukani. Akaniambia kweli nimezikuta ziko nyingi, ndizo ninazotumia.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nakushukuru sana dokta.
Mm.
Uendelee na moyo huo huo kuweza kutusaidia sisi.
Amina. Mm.
Yeah.
Nini ushauri wako kwa wenye ulemavu wa ngozi wengine?
Ushauri wangu wa ngozi mwingine nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu.
Mm. Mm.
Unajua sisi Watanzania tunadharau.
Mm.
Hasa ukishaona labda kipodozi kama hichi, unaangalia unaona packaging gani sio kipodozi, au mnamdharau huyu mama.
Mm.
Yaani kwa kweli ametuokoa wengi, na ambao bei yake ni ya kawaida tu ambao mtu unaweza ukatumia.
Mm.
Kwa hiyo nawashauri msidharau, naomba mtumie hivi vipodozi vyetu vya asili vya Tanzania, ambao ndio maana na mimi mwenyewe naona mpaka niko hapa nikuja kutoa ushuhuda, sio kwa sababu nampendelea au nampa sifa. Yaani sijui nikwambie nini, sina cha kukuambia
Mm. Mm. Zaidi ya kusema asante.
zaidi ya kusema asante.
Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kunipa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na umeweza kufaidika na elimu ya kutosha kupitia Dada Teddy, na ninaamini wapo wengine ambao wametumia hivi vipodozi na vimeweza kuwafanya vizuri. Nikuombe kwa ridhaa yako, njoo tu katika kipindi cha Grace na Asili Yangu tuweze kuiponya Tanzania yetu, tuweze kuwaponya wale ambao wanateseka. Kuna wengine wameishia kwenye kansa, wako huko mahospitalini. Kama unataka kuona hichi na kutambua kwamba vipodozi vya Viambato Sumu sio vipodozi vizuri, nenda pale Ocean Road ukajionee. Mimi nimejionea kwa macho, hasa wenzetu wenye ulemavu wa ngozi wanateseka sana, wana vidonda ambavyo vingine hata haviponi. Ukiingia mle unaweza ukalia, lakini kumbe jibu lipo kwa vipodozi hivi vya Grace. Wewe ambaye mwenye ulemavu wa ngozi, tumia haya mafuta ya Grace Avocado, tumia na sabuni ya Grace Aloe Vera, lakini pia kuna mafuta ambayo yanaitwa pia Grace Aloe Vera Gel. Ni mazuri mno kwa watu pia wenye ulemavu wa ngozi. Wakati ni sasa. Mkombozi yupo tena, yupo nyumbani kwako Tanzania, ambaye ataweza kukukomboa wewe mwenye matatizo ya ngozi na ukawa Umebaki salama. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Bye bye.